Niguse Tena sehemu ya 27. Kwa mara nyingine tena na waombe msubscribe chaneli yangu ya YouTube ili tuendelee na simulizi zaidi. Ilipoishia. Kabla sijaisoma alinipokonya simu na kusoma ile meseji huku amekunja sura kwa hasira, na alipomaliza aliandika zile namba kwenye simu yake na kuzipiga. Kisha akatupia ile simu yangu mezani. Muda huo natetemeka, sikujua aliandika meseji ni nani. Endelea. Nilinyanyua ile simu kuangalia aliandika meseji, ambapo niligundua kuwa ni Juli na alikuwa ameandika maneno ya kunitisha mimi na Amina. Amina baada ya kupiga namba ile mara kadhaa bila kupokelewa, alinigeukia akaniambia, si nilikwambia wale mabinti ni malaya zako, yani wananitishia mimi, wananiambia watanihamisha hapa mjini. Mimi sielewi bebi, ukweli wale mabinti siwafahamu. Nyamaza uko, usijifanye unajua kuongea sana. Kwa taarifa yako, hapa mjini siwezi kuama kwa sababu ya kugombania kikaragosi kama wewe. Unanitukana? Kwani vipi? Nilishindwa kuzuia hasira zangu nikajikuta nimemnasa Amina kibao cha uso. Unanipiga mimi? Wewe huwezi kunitukana kiasi hicho hata kama wewe bosi wangu. Niliongea hayo nikatoka nje na kurudi nyumbani bila kuongea naye chochote. Siku iliyofuata sikwenda kazini kutokana na ugomvi niliyokuwa nao na Amina. Nilihisi anaringa mjini yeye na kazi yake pia. Ndiyo ilikuwa siku ya kuonana na yule dada Jackie kama bizinesi kadi yake inavyoonyesha. Anaitwa Jackie, hivyo ilikuwa muda mzuri kwangu. Ilifika muda tuliopanga, nikaenda njia panda ambapo nilimkuta amepaki gari pembezoni kabisa mwa barabara ananisubiri. Wao, karibu, ila nimekusubiri sana. Samahani, nimechelewa kidogo. Hakuna shida. Nilipanda kwenye gari, macho yangu yakatua kwenye mapaja malaini ya Jackie yanayong'aa yenye rangi ya chocolate, yani kisketi alichokuwa amekivaa sijui mfano gari likiharibika atashukaje. Mara kwa mara nilikuwa natupia macho yale mapaja kiwiziwizi kimoyo moyo, nikasema kweli Mungu kaumba. Tulitembea mwendo wa dakika 10, akakata kona na kupaki nje ya gate moja nzuri sana. Gate lilifunguliwa, gari likaingia mpaka ndani. Uzuri na ukubwa wa nyumba ile vilinifanya niogope kuingia ndani. Karibu sana ndani, tukae nje tu, ndani kuna joto. No, kuna hakuna joto, alinijibu na Kiswahili chake ambacho hakijanyoka. Akanishika mkono tukaingia ndani. Nilikaa kwenye sofa, akaja na kukaa karibu yangu. Kile kigauni kikapanda mpaka usawa wa chupi. Hapo nikazidi kupagawa, hata uoga niliokuwa nao ukatoweka. Nikupe kinywaji gani? Maji, juisi, utapenda nini? Juice ya passion au embe? Embe. Dada wa kazi aliitwa akatuletea juice, tukiwa tunakunywa akaniambia, hapa ndiyo kwangu, lengo la kukuita hapa nadhani umeshalifahamu. Hapana, sijalifahamu, nilipomjibu hivyo. Akanisogelea akalaza kichwa changu kwenye kifua chake kisha akaniuliza, kwa nini jamani, unanionaje mimi mzuri au mbaya? We mzuri kweli, nikikuambia nakupenda na nataka uwe mpenzi wangu utanijibu vipi? Nilitulia kidogo nikamjibu, itategemea kama hujaolewa au huna mpenzi mwingine. Sijaolewa wala sina mpenzi zaidi yako. Aliongea hayo huku nyuso zetu zimetizamana. Zipo zero distance, taratibu lips zetu zikagusana tu. Kaanza kupeana mabusu ya hapa na pale huku na papasa yale mapaja yake kuelekea kwenye utamu. Alikuwa na moto sana inaonekana. Alikuwa na hamu ya kitendo tulichokuwa tunataka kukifanya. Nilisogeza chupi pembeni, nikapenyeza kidole na kufanikiwa kugusa utamu wake. Hapo sasa ndio akapagawa zaidi. Baada ya mimi kuingiza kidole changu kwenye utamu wake kama sentimeta 5 kwa juu, nikawa nagusagusa kitu kama sponji. Alinikumbatia Huku anaongea maneno ambayo sikuyaelewa. Vuta nikuvute, tukahamia chumbani. Kule nikamlaza, nikaja kwa juu taratibu, nikaanza kumpa mambo. Muda huo anauma lips zake huku amefumba macho anasikilizia raha nilizokuwa nampa. Baada ya round ya kwanza tulipumzika kidogo. Nilipotaka tuanze round ya pili akanikataza akiniambia tuishie hapa kwanza, sijui nimefanya nini. Sikutaka tufanye leo, nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Kwa nini unasema hivyo Jackie? Nilitaka tukapime kwanza, we unajua nimetembea na wanaume wangapi? Ila kweli sasa itakuwaje tumeshafanya shuti moja, haina shida, tuishie hapa, kesho tukapime tufanye kwa uhuru, mimi siwezi kutumia kinga. Tulipiga stori mbili tatu tukaoga, akanirudisha mpaka njia panda aliponitoa, aliniacha pale. Nikawa nawaza maneno aliyoniambia Jackie. Nilikumbuka wasichana niliowagonga na wote sikutumia dhana, Julie, Judy, Samira na wengine wengine pamoja na Jackie ndio amenifumbua macho. Mhudumu wa baa hakunipa mawazo sana kwa sababu nilimgonga bao moja ambayo huwa haina madhara. Nilitaka kwenda nyumbani ila miguu ikawa mizito ghafla. Nikaona bora nikapime kwanza mwenyewe kabla sijaenda kupima na Jack. Siku inayofuata niliita pikipiki nikampa maelezo anipeleke kituo chochote cha afya. Kumbe haikuwa mbali na pale, hata kwa mguu ningeenda tu. Nilifika nikatoa maelezo yangu, nikachukuliwa damu, nikaambiwa nisubiri dakika 20. Muda huo picha ya wasichana wote niliowagonga ikawa inanijia, uoga ukazidi kunitawala, huenda nimeukwaa na Jackie ndio namkosa hivi hivi. Itaendelea.